Komba rafiki yangu, mi naona kabisa yani tangia umepigiwa simu ile, yani naona kama vile umevurugwa ndugu yangu. Kwani kuna nini aisee cha zaidi? Na hujanisimulia vizuri lakini hujakuwa na amani.
Kimaro, yani mtu akikusimulia kitu ambacho lazima kikuvuruge ubongo, lazima uvurugike. Na yule dada, nisiseme uongo, yani sijui alitoa wapi hizi habari. Yani yule mwanamke amenichanganya kweli kweli. Kwa sababu yule mwanamke alisema jambo ambalo limebadilisha kabisa kila kitu, kanivuruga.
Yani Komba, yani hebu tafakari kidogo, ukiangalia kwa umakini hapo, yani kwamba mtu tu anakuambia kwamba alimuona baba yako mara ya mwisho akiwa hai. Hivi kweli unamwamini kwamba alisema kweli?
Ukweli Kimaro, mimi mwenyewe sijui, lakini sasa mimi ninachokizingatia kichwani mwangu sauti yake haikuwa yani haikuonekana kama mtu anayefanya mzaha, yani alikuwa serious na anachokiongea. Kwa hiyo sijui sasa nimwamini kwamba kweli alimuona baba yangu au ananidanganya. Niko katikati hapo.
Okay, basi sawa, tuseme kwamba labda kweli ni kweli au sio kweli, vyovyote vile tu ni sawa. Lakini sasa je, alikuambia kwamba atakupigia tena?
Kwani kunipigia tena hapo? Hapana, kwa kweli hatukuzungumzia hilo kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ghafla sana na ilikuwa haraka haraka tu akakata simu. Lakini sasa natumaini atapiga bwana.
Na asipopiga?
Nitamtafuta mwenyewe, kwani mimi sina namba yake. Nimeiacha hivyo hivyo, yani nimeitunza kwanza, hata akilini yenyewe nishaikariri.
Lakini sasa kwani alivyokata simu, hata ukijaribu tena kumrudia hivi kuona labda maybe atakuongezea jambo lingine hivi na nini, maana sasa yani kumtafuta ni jambo lingine na kumfahamu zaidi ni jambo moja pia.
Sasa nisimtafute tena hiyo vipi? Nilimtafuta tena, yani wakati ule nilirudi ndani nikatafakari, we nikaona hapana, we asinichanganye akili, nikampigia tena. Alikuwa anajua jina langu, anamjua mzee Hamisi, anajua historia ya babangu. Hiyo ina maana yani alikuwa karibu sana na matukio ya zamani, ndo alinivuruga zaidi.
Yani hapa Komba, yani inaonyesha kabisa kumbe kila jibu linafungua swali lingine.
Yani manake ni kwamba Kimaro, hili mbilinge mbilinge ni kama mtihani wa mwanafunzi. Huwa ukimaliza swali la kwanza unakuta nyuma ya karatasi, yani ukigeuza tena kunaendelea ukurasa unaofuata. Ni balaa.
Ila walimu mna vituko. Ehe, na ukifungua ukurasa unaofuata sasa
unakuta tu balaa lingine nyuma huko, unakuta tu mwalimu ameongeza maswali ya bonus, na hayo ndo mambo yangu hayo, yanakera.
Leo Komba unaonekana kuwa mtu mwenye mawazo sana, tena hauko sawa kabisa yani. Vipi? Kwani kuna shida gani tena nzito ambayo imekusibu?
Yaani mzee Hamisi, mguu wa leo kweli huu mguu hauna hata raha yani. Ni mguu umekuja kwako kweli kabisa. Lakini yani moyoni mwangu sina amani kabisa. Maana kuna mwanamke kanitafuta jana jioni nikiwa ndo nimefika nyumbani tu. Yaani kanipigia simu kanivuruga kweli kweli ubongo wangu. Yaani ili tu tufule langu ile ulibeba kichwani humu. Kalitofiola tofiola kweli kweli, kanivuruga kweli kweli yani. Sasa kaniambia maneno mazito, kaniambia anamfahamu babangu, anajua historia yote. Lakini sasa mimi sikumuelewa. Yaani yule mwanamke, nataka kujua, je, unamfahamu labda huyo mwanamke? Maana ni mwanamke tu kanielezea hivyo. Na akasema nisikuulize wewe kuhusu habari za baba.
Alisema kwamba usiniulize mimi habari za babako? Mbona hiyo ni ajabu sana. Huyo mwanamke ni nani? Je, sauti yake ulitambua?
Nitambulie wapi mzee Hamisi? Sijatambua bwana. Yaani ndio kwa mara kwanza sauti yake naisikia. Ni sauti ngeni.
Basi hata kwangu mimi itakuwa ni vigumu kuitambua, maana hiyo sauti ulisikia wewe. Kumtambua sasa kwamba ni nani? Kwangu mimi na pia itakuwa ni gumzo kwa kweli. Ni vigumu kumjua ni nani.
Lakini mzee Hamisi, kama kuna vitu bwana bado hujasema basi niambie. Maana nikikutizama hivi naona kabisa yani unaonekana kama kuna kitu unaficha bwana.
Komba, hebu nisikilize kwa makini. Kuna watu wa zamani ambao walitoweka ghafla.
We mzee, acha utani, walitowekaje?
Unajua nini? Baadhi walihama, baadhi walikata mawasiliano kabisa, na baadhi hawakuonekana tena. Sasa tuelewi hawa ambao hawakuonekana tena walielekea wapi? Ambao walikata mawasiliano hatujui ilikuwaje. Na hawa ambao walihama ndo hatuelewi kwamba huko walikohamia, je, nini kinaendelea?
Aha, okay. Sasa naweza kupata picha. Kwa hiyo inawezekana kabisa yani yule mwanamke anaweza kuwa ni mmoja wao.
Yes, inawezekana ikawa hivyo.
Sasa hapa najiuliza tena, yani kwa nini amerudi?
Kwa kweli hilo swali zuri Komba kujiuliza, lakini mimi nahisi labda ameona muda wa kunyamaza umeisha.
Na kama anajua ukweli wote itakuwaje?
Basi anaweza kuwa shahidi mzuri sana, tena shahidi muhimu kuliko sisi wote.
My lord.
I said tumepata taarifa nyingine bwana.
Kuhusu mkutano wa siri eh?
Inahusiana na mkutano wa siri, lakini hili ni jambo lingine kabisa. Hili ni jipya.
Nini tena?
Kuna mwanamke inasemekana lakini ambaye jina lake limeanza kutajwa kwenye taarifa za zamani, lipo hatukulizingatia tu, lakini inaonyesha naye pia yumo kwenye haya mambo.
Ni kama vinataka kuingiliana, maana pia kuna mwanamke ambaye amempigia Komba simu. Nimesikia tu chini ya kapeti kwamba Komba kapigiwa simu na mwanamke na wamezungumza vitu fulani fulani hivi. Sijavipata vizuri, lakini ni huyo kweli?
Sijapata uthibitisho vizuri kujua ni huyo au sio huyo. Hatujathibitisha, lakini inawezekana.
Sasa sawa, lakini vipi sasa? Ana uhusiano gani na mtandao huu?
Hilo ndilo linalotakiwa sasa kuchunguza kujua, maana kama ni mtu muhimu sana, huyo naye ni wa kumtafuta sana tena sana.
Afu kweli kabisa inspector, maana kama ni shahidi wa muhimu, hey, wanaweza wakamuhai hawa mahasimu hawa. Maana hatuwezi kujua wana nia gani na yeye. Na kama ndiye shahidi wa mwisho je, hey.
Na kama ndiye shahidi wa muhimu wa mwisho, hey, basi maisha yake yanaweza kuwa hatarini. Kwa kweli tunatakiwa kumuwahi. Kuna kitu kinaendelea hapa.
Aise, mchungaji Daniel, nimesikia za chini ya carpet lakini eti kuna mtu amerudi.
Sio wewe tu, hata mimi pia nimesikia hizo. Tena ni mwanamke.
Sasa mchungaji Daniel, kama ni yeye yule tunayemfikiria, je, itakuwaje?
Yaani da, hiki kizaizai kipya kabisa kimeibuka. Basi hapa Sheikh Rashidi lazima mambo yabadilike. Hey, mambo yatabadilika lazima.
Kwa sababu mimi ninalojua, anajua historia yote, tena kila kitu.
Si ni bora historia tu angeijua iwe yote tu alafu ikaishia hapo. Anajua yani anajua kila kitu. Na anajua nani alianza kusema uongo wa kwanza.
Yaani da, tumeshajikaanga. Unafikiria vipi atazungumza?
Sasa Sheikh Rashidi, hilo hata sio la kujiuliza sana. Yaani kinachomata hapa ni kujiuliza tu, baada ya miaka 20 mtu akiamua kurudi, huwa harudi kwa bahati mbaya, manake anaweza kuongea au anaweza kunyamaza. Hapo sasa ndo hatuelewi.
My lord.
Yaani ila maisha yangu mimi yamejaa mang'amng'amu kweli yani. Sasa huyu mwanamke jamani ndo amebaki kichwani mwangu. Na mtafakari, amemjua baba yangu na ana siri zingine. Ana nini wewe anachokijua jamani? Yaani natamani nipigie hata sekunde hii. Mtume roho yangu. Namba gani tena? Atakuja kunitoa roho jamani siku moja. Hii namba gani sijui ndo huyu mwanamke. Wala kama ni namba nyingine tofauti. Maana nilikaribia kwake sio hii. Hata kwa na namba nyingine. Au ngoja kwanza nimsikilize kwanza, sijui nani huyu. Halo.
Halo Komba, ni mimi tena nimekutafuta kwa mara nyingine. Unaendeleaje?
Wewe ni nani mwanamke? Maana unanivuruga ubongo wangu. Umenipigia jana jioni na sasa tena usiku katikati hapo unanipigia. Wewe ni nani bwana?
Jina langu si muhimu kwa sasa. Kwa sasa wewe sikiliza tu ujumbe nitakaokupa maana ndio muhimu kwa sana.
Oh, lakini unasema ulimwona babangu mara ya mwisho. Mbona sikuelewi?
Ndio Komba, nilimwona babako, ndio ni kweli.
Alikuwa wapi wakati wote huo ulipomwona wewe?
Alikuwa anaenda kuonana na mtu ambaye alimwamini sana kwa enzi zake. Maana katika hizi shughuli kuna kuaminiana.
Ni nani huyo?
Fanya juu chini tukutane Komba. Haya mambo kuongelea kwenye simu mara nyingi sana tupotezea tu muda na dakika zetu. Tufanye tukutane na itakuwa ni muhimu sana tukutana mapema sana sana.
Basi tukutane, maana hiyo ndo suggestion nzuri. Tukutane basi tuzungumze.
Ndio tutakutana, haina shida, tukutane tu.
Aha, lini tutakutana?
Tufanye juu chini isipite kesho, yaani iwe kesho usiku.
Kesho usiku? Okay, wapi sasa?
Mwanzo kabisa wa stori hii mambo yalianza kwa kutunga kichwa cha pasua kichwa. Kwa kuna mahali ambapo haya yote yalitengenezwa. Kwa nakushauri tukutane pale pale ambapo pasua kichwa ilianzishwa.
Unasema mahali ambapo pasua kichwa ilianza? Kakata simu. Sasa mbona kakata simu ghafla hivyo? Hata sijamuuliza jamani. Mimi sijamuelewa. Sasa au nimpigie tena? Nikipigia tena huyo atanivuruga zaidi bwana. Ngoja nimpigie, nitatafuta ya kutafuta. Lakini sasa kanichanganya. Uko sehemu ambako tunakutana ambako pasua kichwa ilianzia ni wapi? Mbona anataka kunivuruga zaidi jamani akili yangu? Na kama anasema hivi, basi huyu anajua siri ambayo imefichika miaka 20. Lazima nipambane nijue. Lazima. Hey. Aise, ashanimalizia tayari usingizi wangu. Sina lalaje sasa.
My lord.